Ikiwa ni Novemba 21 mwaka 2023, karibu sana mtazamaji wa Mashu TV, tunakutana kila siku za juma hapa kuweza kujuzana kwa kile ambacho kinaendelea katika soka ama taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, hasa zile tetesi mbalimbali za soka, lakini pia zile exclusive, watu wanasema zile habari za ndani za hizo tunasogezea hapa, lakini pia sio tu katika habari za kimichezo basi, bali ila pia habari za kijamii, lakini pia kisiasa, nani amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya akifanya. Lakini pia kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, basi anza kwa kubonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati tunapotoa taarifa zote hizi zote za kimichezo, kiburudani, kijamii, kisiasa, nani amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya akifanya. Ikiwa nimepita ni miezi kadhaa mara baada ya uongozi wa Young Africans kuweza kuachana na baadhi ya wachezaji wao muhimu ambao walikuwa wakifanya vizuri ndani ya klabu hiyo. Mmoja wapo ni raia kutoka Kongo ambao mmoja wapo ni Shabani Juma, lakini pia mwingine alikuwa ni Yannick Bangala Litombo, ambapo kwa sasa hivi wote wanaonekana katika ndani ya klabu ya Azam FC, huku kwa official kabisa ni Yannick Bangala Litombo ambaye tayari aliweza kutambulishwa rasmi. Lakini kwa upande wa Shabani Juma aliweza kuonekana katika mechi mbalimbali zikiwemo zile za kirafiki tu, akionekana akiweza kupewa nafasi kuweza kuingia na kuweza kuperform. Lakini baada ya kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans, wa nafasi zao ziliweza kurithiwa na baadhi ya wachezaji mbalimbali. Kwa upande wa Shabani Juma aliweza kuja beki mwingine ambaye amekuwa na wakati mzuri na yeye Yao Yao Kouassi kutoka kule Ivory Coast. Lakini kwa upande wa Yannick Bangala Litombo kumeweza kuja na watu wengi wakiwemo kina Mudathir Yahya, lakini pia na kina Skudu Makubele na watu wengineo. Lakini hii ni taarifa ambayo ni sakata ambayo linaendelea hivi sasa, ama na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwa upande wa Shabani Juma na uongozi wa klabu ya Young Africans, ambapo watu wengi hawakuweza kutamani watu hawa waweze kuondoka na klabu ya Young Africans, lakini inapobidi muda ukifika basi hakuna namna. Sasa kumekuwepo na taarifa zikizungumzika mitandaoni, na kama ilivyokuwa ada, sisi Mashushu TV huwa tunatoa kile ambacho kinazungumzika mitandaoni, tunaleta hapa kukuweza kukufahamisha, lakini pia huwa tunajadili na baadhi ya watu mbalimbali, kwa maana wadau wa soka, kwa maana mashabiki wa soka la Tanzania na watu mbalimbali. Shabani Juma ameweza kufichua siri za ndani kabisa, ni kwamba wakati alipokuwa akibakiza hatua chache ama alibakiza tu hatua chache kuweza kutua Msimbazi, lakini makosa madogo madogo yalimfanya rais wa Young Africans ambaye huyu ni Engineer Hersi Said kuweza kumsajili ndani ya klabu ya Young Africans. Ilikuwaje? Shabani Juma aliweza kufunguka na kusema kwamba tulipokutana na Simba kwenye zile mechi za CAF Champions League walivutiwa na uwezo wangu, tukaanza mazungumzo kidogo kidogo na kukaribia kumalizana kabisa. Tulipofika hapo wakawa kimya muda, muda kidogo. Niliwahi kuwatafuta mara moja, wakaniambia nisubiri kwa kuwa nilikuwa na klabu ya Young Africans, sikupata pressure hata kama mkataba ulikuwa unakwenda kumalizika mwishoni. Lakini pia hakuishia hapa, aliendelea kufunga na kusema kwamba baada ya muda mfupi kiongozi wangu wa juu wa klabu akaniambia Yanga wananihitaji na nikajiandaa kuanza nao mazungumzo. Ghafla nikaambiwa kiongozi wao amekuja Kongo kunifuata kuzungumza na mimi, nikakutana na Hersi Said wakati huo akiwa bado sio kiongozi wa juu ndani ya klabu ya Young Africans. Hapa Shabani Juma anazidi kutueleza kile ambacho kiliweza kumsibu ama huenda labda tungeweza kumuona yeye akichezea na klabu ya Simba, lakini uongozi wa Young Africans uliweza kuingilia kati. Lakini hapa aliendelea kusema kwamba tulizungumza na kukubaliana kila kitu, tukamalizana mara moja. Baada ya hapo nikasubiri kuja kujiunga na timu baada ya msimu kumalizika. Wakati nasubiri kujiunga na Yanga, Simba wakarudi tena wanataka nirudishe fedha za Yanga, nikaona sio jambo zuri. Kwanza niliwaheshimu Yanga kwa kuwa walikuja kunifuata kule kule Kongo, tofauti na Simba ambao tulikuwa tunaongea kwa simu tu kwa muda mrefu. Hichi ni ambacho ameweza kukifichua moja kati ya mabeki ambao wamekuwa na wakati mzuri kutoka kule Kongo. Huyu ni Shabani Juma ambaye ameweza kufichua siri kwamba Simba kipindi wakati kabla hajasajiliwa ndani ya Young Africans, Simba alitaka yeye Shabani Juma arudishe fedha za Yanga ili wao Simba waweze kumsajili, na mpaka hivi sasa kumekuwa na sintofahamu ndani ya vilabu vyote viwili, ama kwa ndani zaidi Hivi majuzi kumekuwa na sintofahamu kwa upande wa klabu ya Simba Sports Club ambapo kumekuwa na mtafaruko wa mashabiki wa kuweza kukasirishwa kwa kile ambacho kinaweza endelea ndani ya klabu hiyo, wakisema wanataka uongozi mpya, lakini siku za nyuma uongozi uliweza kukaa na kuweza kumalizana tofauti zao, kwa maana Murtaza Mangungu aliweza kukaa na bodi wale viongozi wote na wakaweza kumaliza kile ambacho kilikuwa kiendelea ndani ya klabu hiyo. Hivyo Shabani Djuma yeye ameweza kufichua hichi ambacho watu wengi walikuwa wakifahamu, na nikasema si vibaya nikaja nikashare na wewe mtazamaji wa Mashushi TV kile ambacho aliweza kukizungumza, kusema kwamba kipindi kabla hajatua Yanga Simba walitaka yeye pesa ambazo aliweza kupewa na Young Africans azirudishe ili wao Simba waweze kumchukua, lakini yeye Shabani Djuma alisisitiza na kusema kwamba aliweza kukataa kwa sababu kwanza aliwaheshimu kwanza Young Africans kwa sababu wao waliweza kuwafuata, waliweza kumfuata yeye kwao kule Kongo, huku Simba wao walikuwa wakiwasiliana tu kwa simu, na hivyo akaweza kusema akawapa heshima zote Young Africans. Na hapa aliweza kutoboa pia siri na kusema kwamba baada ya muda mfupi kiongozi wake wa juu wa klabu akamwambia Yanga wanamhitaji, na akaweza kujiandaa kuanza nao mazungumzo. Ghafla akaambiwa tena kiongozi wao amekuja Kongo kumfuata kuzungumza na yeye, na akakutana na Hersi Said. Wakati huo bado engineer, rais wa klabu ya Young Africans bado hakuwa kiongozi wa juu kama alivyokuwa kwa sasa hivi ndani ya klabu ya Young Africans. Na hapa alimaliza kusema kwamba tulizungumza na kukubaliana kila kitu, tukamalizana mara moja. Baada ya hapo nikasubiri kuja kujiunga na timu. Baada ya msimu kumalizika, wakati nasubiri kujiunga na Yanga, ndipo akasema kwamba ghafla tu Simba wakarudi tena wakataka yeye, wakamwambia Shabani Djuma arudishe fedha alizopewa na Young Africans, na yeye akaona sio jambo zuri. Kwanza aliweza kuheshimu Yanga kwa kuwa walikuja kumfuata kule kule Kongo, tofauti na Simba ambao walikuwa wanaongea naye kwenye simu kwa muda mrefu. Hivyo Shabani Djuma hiki ni kile ambacho ameweza kushare na baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wakifahamu juu ya sakata lake la kuweza kusajiliwa ama kabla hajasajiliwa Young Africans, uongozi wa Simba uliweza kuingilia kati kwa kitaka kumsajili yeye, na aliweza kueleza kwa makini zaidi na kusema kwamba walipokutana na Simba kwenye zile mechi za kafu, uongozi wa Simba ama mabosi wa Simba waliweza kuvutiwa na uwezo wake na wakaanza mazungumzo kidogo kidogo na kukaribia kumalizana kabisa tuliwa, na akasema kwamba tulipofika hapo wakawa kimya kwa muda kidogo. Niliwahi kuwatafuta mara kwa mara kwa mara, lakini wakaniambia nisubiri. Kwa kuwa nilikuwa na klabu ya Yanga sikupata pressure hata kama mkataba ulikuwa unakwenda mwishoni. Hivyo hii ni siri ambayo imeweza kutoboka leo. Kumbe Shabani Djuma kabla ya kwenda Yanga, Simba waliingilia kati na wakaweza kumshawishi bwana, zile fedha alizopewa na uongozi wa Yanga inabidi azirudishe, ila hii yeye Simba wamchukue. Yapi mwanao kile ambacho ameweza kuzungumza Shabani Djuma katika exclusive hii interview ambayo ameweza kufichua kile ambacho aliweza kukizungumza kipindi hicho ambacho kabla hajajiunga na Young Africans, na kusema kwamba Simba walitaka warudishe fedha ambazo walipewa na Yanga Sports Club. Mtoto bado michezo wako aliwata Super Defender reporter wa Mashushi TV kule Instagram, nenda napatikana kama official Mutra Msanuaji kule Instagram, nenda pia TikTok pamoja na Facebook, tunapatikana kwenye moja la Mashushi_TV. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.